Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa sana huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii issue kumuhusu Diamond Platnumz kwamba Diamond bwana amehusika katika swala zima la kutengeneza wimbo wa MBOSSO ambao unakwenda kwa jina la PAWA. Bwana, mtu wa kwanza kabisa kutoa hizo habari alikuwa ni Baba Levo, na kama unavyoelewa kwamba Baba Levo bwana, watu huwaga wanamchukuliaga mtu wa masiara masiara. Kwa hivyo basi alipotoaga hiyo habari kwa mara ya kwanza watu wengi sana walibeza kwamba bwana, hii inaweza ikawa sio ya kweli, na mwisho wa siku ikabidi wadau wamtafute MBOSSO na kumhoji kuhusiana na hilo swala kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemsaidia MBOSSO kuandika wimbo wa PAWA, moja kati ya nyimbo ambazo zinapendwa sana, moja kati ya nyimbo ambazo zimemtambulisha kivingine kabisa MBOSSO katika industry ya muziki wa Bongo Flava, hususan mara tu baada ya kutoka katika record label ya WCB. Umeona bwana. So kutokana na Baba Levo kusema kwamba asilimia 60 za almost zaidi ya asilimia 60 ya wimbo ule wa PAWA umeandikwa na Diamond Platnumz, ni kwamba watu wakaona kama vile Baba Levo anampakulia minyama Diamond kwa vile ni bosi wake. Sasa at the end of the day kuna hizi video ambazo zimevuja zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko studio na MBOSSO, na kweli wimbo ule wa PAWA wakati unarekodiwa na Estukizi, Diamond ndiye alikuwa anatengeneza melody, Diamond ndio alikuwa anatia maneno, anamuelekeza MBOSSO aimbe hivi, aweke neno hili, na hizo video bwana zimemake headline sasa hivi sio kawaida. Kwa mfano, ukisikiliza ule wimbo wa PAWA kuna sehemu pale anaimba na kama penzi, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niyumbe yumbe dia, kwa maana we mlezi na unanijulia. So ile hiyo verse, hiyo melody pia, melody na verse hizo Diamond mtupu. Umeona bwana eh? Kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kuona kwamba kumbe Diamond ameshiriki kuandika, na of course moja kati ya vipengele vitamu zaidi katika nyimbo hiyo ya PAWA ni Diamond, ni idea ya Diamond Platnumz. Lakini ukisikia kwa mara ya kwanza ilivyozungumzwa na Baba Levo, watu wakajua kabisa kwamba hapa wanamfagilia Diamond bwana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pamoja na kwamba Diamond sasa hivi anapenda sana kuimba nyimbo za kuchezeka, nyimbo zile za makelele kama watu wanavyosema, lakini tukumbuke tu kwamba Diamond watu wengi sana walimpenda kutokana na uandishi. Kwa hiyo Diamond yuko na hiyo talent ya kuandika. Umeona bwana, yuko na hiyo talent ya kutengeneza melody kali. Umeona bwana, na hicho kimekuwa proved baada ya kugundulika kwamba ngoma hii ya PAWA imeandikwa na Diamond Platnumz kwa namna fulani. Yani kuna idea nyingi sana humo ndani za Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, na kama labda ulikuwa huamini hilo basi unatakiwa uelewe. Kama ukibisha sasa hivi utaonekana tu ni kichaa, kwa sababu Diamond kweli amefanya hayo mambo. Yeah, so Diamond ndio alikuwa anatengeneza hiyo melody hapo, na mwisho wa siku akatia maneno na MBOSSO akaruka nayo, na at the end of the day ndio sehemu ambayo imekuwa sehemu pendwa zaidi katika wimbo wa PAWA. So you already know what is going on. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii bwana imekuja kuibua mjadala huko mtandaoni. Watu mbalimbali wamekuja kulizungumzia swala hilo. Kwa mfano, kwanza kabisa mtu wa kwanza kabisa kuzungumza hii issue baada ya hizi video kuvuja za behind the scene wakati MBOSSO anatengeneza wimbo huo wa PAWA ni Baba Levo. Baba Levo bwana ameanza kwa kuposti hicho kipande kisha akaandika kwamba sema Diamond, Mungu atakulipa kwa wema huu uliouonyesha kwenye wimbo huu wa PAWA. Niliongea kuhusiana na ushiriki wako kwenye huu wimbo, wakanitukana na kuniona kama vile mimi ni muongo, nikaamua kujikalia zangu kimya. Alafu mbaya zaidi, ile melody pendwa zaidi kwenye huu wimbo wa PAWA mzee ulikunjua sana sana na ulijua kweli kuandika. Na waombea vijana wawe na roho ya shukurani. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Baba Levo mara tu baada ya siri kugundulika kwamba ni kweli kwamba Diamond Platnumz ni alishiriki kwa asilimia kubwa sana kutengeneza ngoma hiyo ya PAWA. Umeona bwana? Kwa hiyo page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kuna page hapa ameandika kwamba bwana Diamond Platnumz alivyohusika kwenye wimbo wa PAWA mpaka kuwa hit song.
Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi. Haya, peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, kumbe ni kweli kama alivyowahi kusema Baba Levo kwamba Diamond Platnumz alihusika kwa asilimia kubwa sana kutengeneza wimbo wa MBOSSO ambao unafahamika kwa jina la PAWA, wimbo ambao umekuwa ndio wimbo pendwa zaidi katika album ya katika EP ya MBOSSO. Na kama ulikuwa hujui ni kwamba hii ngoma hata MBOSSO alivyoenda kufanya interview Crown katika media ya Alikiba, Alikiba alisema kwamba yeye wimbo wake pendwa ni huu wa PAWA. Sasa huu wimbo umeandikwa na DIAMOND. You already know. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine hii hapa, maana ni page, ni issue ambayo kiukweli imezungumzwa sana. Page nyingine hii hapa wameandika kwamba MBOSSO aliyewahi kuwa msanii wa WCB ameendelea kuimarika kupitia lebo ya kuimarisha na kuimarika zaidi kupitia lebo yake ya Khan Music, ambapo video mpya zimeonyesha DIAMOND Platnumz akiongoza utayarishaji wa wimbo wa PAWA, wimbo ambao umeonekana ndio wimbo pendwa zaidi katika EP nzima ya MBOSSO. Lakini pia vile vile na kufichua mashairi zaidi ambayo hayakujumuishwa kwenye toleo rasmi la wimbo huo. Video hii inavutia zaidi DIAMOND anapokuja na wazo la melody ya wimbo unaopendwa nchi nzima. Ushirikiano wao umeonyesha jinsi ambavyo DIAMOND Platnumz aliwekeza ubunifu wake kuunga mkono ujio mpya wa MBOSSO na hilo limefanikiwa. Umeona bwana. Kwa hiyo DIAMOND bwana, yani mafanikio ya MBOSSO baada ya kutoka WCB, DIAMOND pia ana mchango kwa sababu hii EP ndio kitu pekee ambacho kimefanya watu tumwamini tena MBOSSO baada ya kutoka WCB, kwa sababu inafahamikaga kwamba msanii bwana akitoka tu WCB huwa anapotea. Ni kitu ambacho kinaeleweka hicho, lakini kwa upande wa MBOSSO mambo yamekuwa tofauti. MBOSSO ametoka WCB lakini bado anaendelea kufanya vizuri, na sababu ya MBOSSO kutoka WCB na kuendelea kufanya vizuri ni hii EP ambayo ameitoa, ambapo imeonyesha kwamba bado jamaa yuko very powerful. Sasa hii EP imebebwa na nyimbo mbili, ukiachana na Aviola, nyimbo ambayo imebeba hii EP ya MBOSSO ni nyimbo ya PAWA, ambapo kumbe hiyo PAWA yenyewe ni DIAMOND ameweka mchango mkubwa sana katika hiyo ngoma. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa jinsi gani ambavyo DIAMOND kwanza kabisa ni mtu wa kukunjua, ni mtu wa roho safi. Umeona bwana, hana mambo ya kukunja, hana mafindofindo, amenyooka. DIAMOND amenyooka kweli kweli. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. So watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao, na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile kubwa zaidi, hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
E
bwana mtazamaji wa Trend TV, kama umesikiliza mpaka huku mwishoni, e bwana, hebu comment hapo chini nimesikiliza kwenye comment section hapo, alafu kuna kitu nitakujibu, au unaweza ukanipatia namba yako tuwe tuna chat kwenye group letu la Trend TV.